Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada isemayo uyeyushaji mweneo. Tutaweza kuangalia uyeyushaji mweneo katika darasa la tano na tutaangalia zaidi katika aina moja ya uyeyushaji mweneo ambao ni diffusion. Kwa kwanza na maana ya uyeyushaji mweneo, tunasema kuwa uyeyushaji mweneo ni hali ya mada kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inayotofautiana ukolevu. Kama kwamba uyeyushaji mweneo ni hali ya mada kuhama katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine inayotofautiana ukolevu. Pia tunaona kwamba kuna aina mbili za uyeyushaji mweneo, ambao mmoja tunasema kwamba diffusion na pili tunasema kwamba ni osmosis. Tunaona kwamba uyeyushaji mweneo kumbe ina aina mbili tu, ambao moja tunasema ni diffusion na nyingine ni osmosis. Na katika mada yetu ya uyeyushaji mweneo tutaangalia zaidi katika diffusion. Tunasema kwamba diffusion ni hali ya mada kujieneza kutoka sehemu ilipo kwa hali ya ukolevu mkubwa kwenda kwenye hali ya ukolevu hafifu au mdogo. Mfano wa diffusion ni kusambaa kwa rangi ya kimiminika kwenye maji na kusambaa kwa harufu ya manukato katika chumba. Na kwamba kumbe diffusion ni hali ya kueneza, ni hali ya mada kueneza kutoka sehemu iliyo ya ukolevu mkubwa kwenda katika sehemu yenye ukolevu mdogo au hafifu. Na mfano tunaweza kuona kwamba unapokuwa unachukua maji yako, ukaweza kuchukua kimiminika cha rangi na kuweza kumimina ndani ya yale maji, upelekea yale maji, ile rangi kuweza kumimina katika maji, kuweza kusambaa ndani ya maji yale kutoka katika hali kubwa na kwenda katika hali hafifu au sehemu ndogo. Kwa hiyo pale unapokuwa unasambaa ile rangi katika maji, hiyo inaonyesha kwamba kuna diffusion katika maji hayo kwa kupitia rangi na hayo maji unaweza kufanyia jaribio hiyo. Pia tunaona kwamba kusambaa kwa harufu au manukato katika chumba. Pia unapokuwa unajipulizia harufu au manukato katika chumba, ile inapokuwa baada ya kujipulizia na harufu ile ikaweza kusambaa katika chumba kizima au manukato yale yakaweza kusambaa katika chumba kizima, ile pia ni mojawapo ya diffusion, ambapo tunasema inatoka katika sehemu kutoka sehemu ilipo kwa ukolevu mkubwa na kwenda katika ukolevu mdogo au hafifu. Baada ya kuangalia hapo, tunaangalia umuhimu wa diffusion. Je, diffusion ina umuhimu gani katika mazingira yetu? Huwezesha manukato au dawa iliyopulizwa sehemu moja kusambaa, kwa mfano kwenye gari au nyumba. Sema kwa mfano upo katika gari au nyumba, ukaweza kujipulizia manukato yako. Sema kwa mfano uko kwenye chumba, ukaweza kujipulizia manukato yako katika mavazi yako. Umejipulizia katika mavazi yako, lakini baadaye itakuja kusambaa na kushika chumba kizima au nyumba nzima. Kwa hiyo ile ni mojawapo ya umuhimu wa diffusion, kwa unapuliza katika sehemu moja, lakini baadaye inasambaa katika sehemu kubwa. Tatu, kama gesi ya oxygen kutoka kwenye seli za mimea kupitia stomata za majani kwa njia ya diffusion. Pia tunaona kwamba mimea inapokuwa inatoa gesi ya oxygen katika kupitia stomata ambazo zinapatikana katika matawi au majani, husambaa kwa njia ya diffusion. Kama tunajua kwamba wanyama hutumia gesi ya oxygen katika upumuaji ambayo inapatikana kutoka katika mimea, na mimea pia huweza kutumia gesi ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama ili kuweza kutengeneza chakula chake. Kwa hiyo tunaona kwamba gesi ya oxygen inapokuwa inatoka katika mimea kwa njia ya stomata na huweza kusambaa katika mazingira kwa njia ya diffusion. Inatoka katika matunda ya stomata na kuweza kusambaa katika mazingira yote. Hiyo pia ni muhimu wa diffusion katika mazingira. Tunaona kwamba harufu nzuri ya maua huwafikia viumbe wanaochavusha maua kwa njia ya diffusion. Pia tunaona kwamba diffusion pia husaidia kuweza kusambaza harufu nzuri kwa wadudu au wanyama wale wanaoweza kusababisha uchavushaji wa maua. Mfano, ua linapokuwa linakomaa na kuweza kutoa harufu nzuri huwafikia viumbe kama vile kipepeo au nyuki ambao hufika katika ua lile na kuweza kufanya uchavushaji kutoka katika ua moja kwenda katika ua lingine. Kwa hiyo ile harufu inapokuwa inasambaa na kuweza kufikia wanyama wale au wadudu wale husambaa kwa njia ya diffusion. Kwa hiyo tunaona kwamba diffusion pia inasaidia kusambaa kwa harufu nzuri ya maua Kwenda kwa wanyama wanaopelekea uchavushaji kuweza kutokea. Pia tunasema kwamba husaidia kufyonza vyakula katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa wanyama. Pia tunaona kwamba kazi mojawapo ya diffusion ni kwamba inasaidia kuweza kufyonza vyakula katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa binadamu au kwa wanyama kiujumla. Kwa hiyo tunasema kwamba hiyo mojawapo ni kazi ya diffusion katika mwili wa mnyama au binadamu. Pia tunasema kwamba gesi ya carbon dioxide kutoka kwenye seli za mwili wa mnyama kwa kuingia kwenye damu kwa njia ya diffusion. Pia tunaona kwamba gesi ya carbon dioxide kutoka kwenye seli za mwili wa mnyama na kuingia kwenye damu kwa njia ya diffusion. Kumbe seli zinazotoka katika mwili wa mnyama na kuweza kuingia katika damu, hii ina upelekea ni inatokana kwa njia ya diffusion. Kwa hiyo katika sehemu kubwa na kuweza kutambaa katika sehemu zingine. Pia tunasema kwamba husaidia wanyama kuweza kutambua walipo wanyama wengine kwa harufu inayosambaa kwenye hewa. Pia diffusion tunaona kwamba inasaidia au inapelekea wanyama kuweza kujua walipo wanyama wenzao, walipo wanyama wengine kupitia hewa. Tuseme kwa mfano ng'ombe wanapokuwa wanafugwa, baadaye mmoja akaanza kujitenga na wenzake na wenzake akaanza kwenda sehemu nyingine tofauti na yeye alipo, anaanza kutumia harufu ya wanyama wenzake kutoka katika sehemu aliyopo na kwenda sehemu ambapo kuna wanyama wenzie kupitia harufu ya wanyama wenzie ambayo inatoka katika hewa na mazingira hayo. Pia tunasema kwamba gesi ya carbon dioxide huingia kwenye majani ya mimea kutoka kwenye mazingira kwa njia ya diffusion. Pia tunaona kwamba wanyama wanapokuwa na mimea inapokuwa inapokea gesi ya carbon dioxide kutoka kwa wanyama huingia moja kwa moja katika mimea kwa njia ya diffusion. Kwa sababu inatoka kwa wanyama ambao wanatoka kwenye mazingira na baadaye kuweza kutumiwa na mimea kuweza kutengeneza chakula chao, na pia mimea hupokea gesi ya carbon dioxide kwa njia ya diffusion. Kwa hiyo tunaona kwamba hizi ni faida au umuhimu wa diffusion katika mazingira yetu. Vile vile tunaenda kuona athari zinazoweza kutokea katika diffusion kutokana na diffusion. Je, ni athari zipi zinazoweza kutokea katika diffusion? Tunasema kwamba moja, kusambaa kwa hewa yenye gesi hatarishi kiafya na uchafuzi wa hewa au maji. Tunaona kwamba kutokana na kusambaa kwa hewa yenye gesi hatarishi au uchafuzi wa hewa au maji huweza kupelekea kutokea kwa athari katika diffusion. Kwa mfano, tunapotokea na gesi chafu katika mazingira huweza kupelekea viumbe hai, mfano binadamu, kuweza kuvuta hewa ile, na hiyo huweza kupelekea athari kwa viumbe hao au binadamu. Pia tunapokuwa tunatokea na uchafuzi wa maji kwa kuweka kemikali mbalimbali ndani ya maji na viumbe hai wale wakaenda kutumia kwa njia, kwa mfano kunywa, huweza kuweza kuleta pia athari katika athari za kiafya katika miili yao. Tena tunasema kingine ni kwamba kemikali zilizopo katika hali yabisi au kimiminiko zikitupwa kwenye sehemu moja ya bwawa huenea katika sehemu kubwa ya bwawa ya maji yote. Sasa kwamba pia kemikali zinapokuwa zinaminwa katika bwawa, katika sehemu moja ya bwawa, hupelekea kuweza kusambaa katika sehemu kubwa ya bwawa, na hiyo huweza kupelekea matatizo mbalimbali ya kiafya kwa viumbe hai wanaweza kutumia maji kutoka katika bwawa hilo. Kwa hiyo ni miongoni mwa athari zinazoweza kutokea katika diffusion. Hiyo ni vichache tu, naamini kwa kuna mifano mingi au athari nyingi ambazo zinaweza kutokana katika diffusion. Hizo ni baadhi tunazoweza kuandika kwa uchache. Pia tutaangalia osmosis. Osmosis ni kitendo cha maji kusafiri kutoka kwenye myeyuko hafifu kwenda katika myeyuko mzito au mkubwa. Tunaona kwamba osmosis ni kitendo cha maji kutoka kwenye myeyusho hafifu kwenda katika myeyusho mzito. Na kufikia hapo na tunafikia mwisho wa mada yetu ya uyeyushaji mweneo katika darasa la 5, na kukamilisha tutaangalia zoezi letu hapa chini kwa ufupi, ambao nasema kuwa swali la kwanza, eleza athari zitokanazo katika diffusion kwa viumbe hai. Je, unafikiri ni athari zipi zinaweza kujitokeza kwa diffusion kwa viumbe hai?
Pia la pili ni kwamba je, unafikiri kuwa diffusion inaweza kuwa na umuhimu wowote katika mazingira yako? Wewe kama mwanafunzi, je, unafikiri kwamba diffusion inaweza kuwa na umuhimu wowote ule katika mazingira yako? Kama ndio, utaweza kuandika umuhimu au ni kwa namna gani diffusion inaweza kuwa ni ya muhimu katika mazingira yako yanayokuzunguka. Pia swali la tatu la mwisho nasema kwamba eleza ni kwa namna gani diffusion huweza kusambaa kwenye mazingira. Je, diffusion inaweza kusambaa katika mazingira kwa namna gani au kwa njia zipi? Pia tunaweza kuandika. Kufikia hapo tunafikia mwisho wa kichwa cha leo. Asanteni.